Na mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, ni matangazo ya moja kwa moja kutokea hapa ukumbini. Leo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya kumzika Herode ama ya kumua Herode hapa ukumbini, ambako tunasubiri pia ibada ya Jumamosi ambayo inatupeleka moja kwa moja katika kongamano kubwa ambalo litakuwepo katika viwanja hivi siku ya Jumanne, ambako pia atakuwepo mwimbaji mkubwa kutoka Tanzania Enoch Jonas ambaye pia atakuwepo katika viwanja hivi vya Huduma ya Ukombozi. Tutakwenda kuzungumza na kila mmoja ambaye atapata nafasi ya kutueleza ni kwa namna gani ambavyo amejipanga yeye pamoja na familia yake kuelekea katika kongamano kubwa kabisa, kongamano la kuvunja roho za mizimu. Tutazungumza na kila mmoja ambaye tutakuwepo naye hapa, mtazamaji, ndani ya huduma.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Amina, unaitwa nani kutokea wapi mama?
Naitwa Happiness, natokea mjini Sekei.
Ndio, Happiness kutokea mjini Seke, umefunga safari mpaka hapa, hongera sana. Ni kwa kiwango gani umemwona Mungu baada ya ibada ya leo na unakwenda kumwona Mungu kwa kiwango kipi?
Kwa kweli namshukuru Mungu maana naenda kumuona Mungu sana, kwa sababu kwanza nilikuwa naumwa sina nguvu, lakini sasa hivi niko vizuri.
Uko vizuri.
Ndiyo.
Tunaelekea kwenye kongamano. Enoki muite Masai kule hivi. Tunaelekea kwenye kongamano ambalo ni kongamano kubwa kabisa, ambalo ni kongamano la kwenda kuvunja roho za mizimu. Ni kwa kiwango gani umejipanga wewe na familia yako na unapotokea?
Nimejipanga vizuri sana na nitahudhuria kongamano lote mpaka liishe.
Utahudhuria kongamano lote kwa siku 6. Waalike watu watatu hapa kutoka Sekei na maeneo mengine.
Na nawaalika na waambia wakija mambo yao yote yatafunguliwa.
Asante, ubarikiwe mama, ufike salama.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunaendelea hapa na matangazo kutokea ukumbini. Kumbuka tunaelekea katika kongamano kubwa kabisa ndani ya siku 6. Masai, hongera bana, hongera na huduma.
Asante.
Unaitwa nani kutoka wapi kwa asiye kufahamu?
Naitwa Sikili kutoka Kiteto.
Kutoka Kiteto, umefunga safari mpaka hapa. Ni kwa namna gani umemwona Mungu katika ibada ya juzi na leo Alhamisi?
Kuanzia Jumanne mpaka leo nimeona Mwenyezi Mungu imeponesha kabisa, iko natembea bila shida.
Na ulikuja wakati unachechemea, lakini sasa hivi unatembea.
Nategemea mkono ya mtu, nategemea fimbo. Sasa hivi nanyanyuka mwenyewe, natembea mwenyewe.
Sasa hivi unanyenyuka mwenyewe na unatembea mwenyewe.
Mwenyewe.
Kongamano linakuja Masai hapa, kongamano la siku 6 la kuvunja roho za mizimu ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu. Ni kwa kiwango gani umejipanga kuhudhuria kwa siku zote?
Yaani imejipanga nasuria mpaka dakika la mwisho, tunaandamanisha watu ambao itakuwa tunakuja sote.
Hebu waalike watu kutoka Kiteto huko Masaini na wao waweze kuja hapa waweze kufunguliwa.
Tunaalika watu wa Masai kutoka mkoa Manyara, Kiteto, kata Makame kwa ujumla na katikati kwa ujumla.
Asante sana, ubarikiwe Masai, tukutane Jumamosi.
Nashukuru kwa pia ambaye itakuwa tutakutana wote, tuunganisha wote mkungano.
Asante sana. Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, huyo ni Masai ambaye pia alikuwa hapa na amefunguliwa, na umeona kupitia vyombo vyetu mbalimbali vya habari jinsi ambavyo Mungu alivyomfungua na kumpa hatua mpya. Alikuja hawezi kutembea, lakini sasa anatembea. Tutazungumza na kila mmoja mtazamaji ambaye atapita hapa. Mama, hongera na ibada mama.
Asante.
Unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Mary
Mary kutoka wapi? Naam.
kutoka kwa Loisi.
Kutoka kwa Loisi.
Ndio.
Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakwenda kukupa hatua mpya katika maisha yako Mary? Baada ya ibada ya leo,
Naamini kwamba nyota yangu inarudi.
nyota yako inarudi na umeshamuua Herode ambaye alikaa mbele yako kwa muda mrefu.
Nyota yangu inarudi. Nimeshamuua.
Mary, tunaelekea kwenye kongamano kubwa kabisa la siku 6 la kuvunja roho za mizimu ambayo imekuwa ikiwasababishia watu magonjwa na kuwarudisha nyuma. Ni kwa kiwango gani umejipanga na familia yako?
Nimejipanga maana ninajua kwamba naenda kuangusha kila kilicho mbele yangu.
Kila kilicho mbele yako.
Ndio.
Waalike watu watatu hapa kupitia Huduma ya Ukombozi TV ambao unatamani wahudhurie kwenye kongamano hilo ndani ya siku 6 wiki ijayo.
Sawa, namwalika wa kwanza, namwalika rafiki yangu Neema Sumari. Wa pili anaitwa Flora. Na waalika wote na majirani zangu.
Asante, ubarikiwe sana.
Amina.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, tunazidi kuzungumza na watu wa Mungu kutokea hapa ukumbini, na hivi ndivyo ambavyo mtumishi wa Mungu ametamatisha ibada ya leo Alhamisi. Kumbuka juma lijalo tunaelekea katika ibada ama katika kongamano kubwa kabisa la kuvunja roho za mizimu. Tutazungumza na kila mmoja ambaye atafika hapa kwa ajili ya kuweza kueleza ni kwa namna gani yeye pamoja na familia yake amejiandaa kuelekea katika kongamano kubwa. Baba, karibu hapa, karibu. Hongera na ibada baba. Kwa majina unaitwa nani kutoka wapi?
Naitwa Franaeli kutoka Mawanja Ng'ombe.
Ndio. Kutoka njia ya ng'ombe. Ni kwa kiwango gani unaona Mungu anakupa hatua mpya mara baada ya nyota yako kurejeshwa?
Kwa kweli nimeona furaha kubwa sana.
Ndio, ndio.
Kwa sababu nimeona Mkono wa Mungu ukifanya. Kwa kweli.
Tunaelekea kwenye kongamano baba, ni kwa kiwango gani umejiandaa na familia yako kwenye kongamano la kuvunja roho za mizimu?
Nimejiandaa kwa tena kwa furaha kubwa sana. Na bahati nzuri wamefunga shule sasa hivi wako free.
Kwa hiyo utakuja na familia yako?
Kabisa kabisa.
Waalike watu watatu hapa, nani na nani marafiki zako wanaokutazama kupitia Ukombozi TV?
Yuko Emmanuel, yuko na Baraka.
Na Baraka wanatokea wapi?
Nje ya ng'ombe pia.
Asante, ubarikiwe.
Asante.
Namna hiyo mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi TV, bado tunaendelea na mahojiano kutokea hapa ukumbini na tuzungumza na kila mmoja ambaye atapata nafasi pia kuzungumzia hapa kongamano lijalo. Ni kongamano kubwa kabisa kama ambavyo mtumishi wa Mungu Nabii Rabeli akiwa amekuwa akitangaza mara kwa mara. Mtazamaji, mimi naitwa Imani Michael, nyuma ya kamera ni MC Tony.